Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في النبيين، وصل على سيدنا محمد في المرسلين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. معاشر المسلمين، kama tulivyokuwa tumetanguliza katika halakati zilizopita katika kuzungumza asharatu saa, alama za kiyama, na katika halaka yetu ya tatu au silsila yetu ya tatu tulieleza alama nne miongoni mwa alama za kiyama kama namna zilivyoelezwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tukafahamisha kwamba alama tunazoziongelea kwa sasa ni alama ambazo kwamba tayari zishafanyika, na ziko alama nyingi sana sana ambazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alizieleza kwamba ni mambo yatakayotokea kabla ya kiyama kusimama. Miongoni mwa alama alizozieleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni fathu Baitil Maqdis, kuftahiwa Baitil Maqdis. Baitil Maqdis ni msikiti mtakatifu miongoni mwa misikiti mitakatifu iliyoko katika wajhul ardhi. Ulamai wasema msikiti huu Baitul Maqdis Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliuchagua kama alivyochagua Al-Masjidul Haram. Mwenyezi Mungu asema inna awwala baitin wudhi'a linnas lalladhi bibakkata mubarakan wa hudan lilalamin. Mpaka mahali ilipojengwa Al-Kaaba, mahali pale Mwenyezi Mungu alipachagua yeye mwenyewe kwamba Al-Kaaba iweko hapo. Basi ulamai wasema kwamba na Baitul Maqdis pia pale mahali ilipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alichagua Baitul Maqdis iwe mahali pale. Na hata ukiangalia ujenzi wa Al-Kaaba na ujenzi wa Baitul Maqdis, baadhi ya ulamai katika tarikhi wasema ujenzi umefanana. Al-Kaaba ulamai wasema mwanzo wake walioijenga malaika. Ilipokuja tufan ya Nabii Nuh alayhi salam, ile Al-Kaaba ikavunjwa vunjwa mawe na ile tufani mpaka ikadidimia, ikawa iko chini, ikawa kama sampuli ya gofu. Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, yeye na mtoto wake Nabii Ismail walipokuja walifanya kuiangatisha, manake waliitoa ile misingi yake katika ule uchini wakaiinua nyumba kama ile. Na ndiyo ukisoma kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu asema wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albayti wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Basi kama namna ambavyo Al-Kaaba mwanzo wake ilijengwa na malaika, kisha baadaye Nabii Ibrahim akaja akaiinua.
Namna hiyo hiyo ulamai wasema Baitul Maqdis mwanzo wa kujengwa kwake imejengwa na malaika, kisha Baitul Maqdis ikaja ikadidimia, ikakaribia kupotea. Nabii Suleiman alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, yeye ndiye akaja akaijenga kwa mara nyingine. Lakini Baitul Maqdis hii ilikuwa wakati wa Mtume alayhi salam imetawaliwa na Manasara, Baitul Maqdis. Na Alimamu Nawawi katika sherehe ya Sahihu Muslim alipokuwa akiitaja Baitul Maqdis asema imma useme Baitul Maqdis au useme Albaitul Muqaddas. Hauwezi kusema Baitul Muqaddas wala huwezi kusema Albaitu Almaqdis. Imma ni useme Baitul Maqdis kwa mudhafu na mudhafu ilayhi, au useme Albaitul Muqaddas uifanye nati na manuuti wake. Kipindi hichi ambacho Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametumilizwa, Baitul Maqdis ambayo kwamba iko Palestine, iko Palestina, ilikuwa imetawaliwa na imekawaliwa na Nasara wa Kristo. Wao ndio waliokuwa wakihukumu, wao ndio waliokuwa wakitoa maamuzi na maelekezo mahali kama pale. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaeleza kuwa miongoni mwa alama za kiyama ni kuftahiwa Baitul Maqdis. Alizungumza lini Mtume Muhammad? Maneno haya Mtume aliyazungumza katika vita vya Tabuk, kama hadithi tuliyoitanguliza katika silsila yetu ya pili na katika silsila yetu ya tatu. Yule sahaba alipoingia katika hema la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hema lililokuwa limetengezwa na ngozi. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomuona Auf ibn Malik yuingia, Mtume akamwambia u'dud sittan baina yaday saa, hisabu mambo sita kabla ya kutokea kiyama. Mambo sita haya Mtume kwanza akaeleza mauti ni kufa kwangu, na tumeeleza katika silsila yetu ya tatu vipi kifo cha Mtume Muhammad ilikuwa ni alama miongoni mwa alama za kiyama. Pili, Mtume akamwambia sallallahu alayhi wasallam wa fathu Baitil Maqdis, yani siku itakapofutahiwa Baitul Maqdis basi jua kwamba alama kimekuwa karibu, kiyama kimekuwa karibu. Je, Baitul Maqdis ilifutahiwa? Naam. Baitul Maqdis imefutahiwa mara mbili, na kuna mara ya tatu yaja. Hiyo mara ya tatu itakapotokea kufutahiwa Baitul Maqdis itakuwa ni karibu zaidi na kiyama. Lakini mara mbili tayari Baitul Maqdis ishafutahiwa. Leo twazungumza maneno haya ikiwa Baitul Maqdis imekaliwa na Mayahudi. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataifungua tuimiliki Waislamu. Lakini leo Mayahudi wameitawali Baitul Maqdis. Lakini katika akhiru zaman, wakati wa Mahdi, kama namna tutakavyomueleza katika kueleza alama kubwa kubwa za kiyama, tutakapofika kueleza tutaona kwamba Baitul Maqdis kipindi hicho itarudi kwa Waislamu. Safari ya kwanza Baitul Maqdis imeftahiwa katika khilafa ya Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu an, chini ya uongozi wa Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah mwaka wa 16 Hijriya, mwaka wa miladia ilikuwa ni 637. Waislamu walikwenda mpaka sehemu za Sham, wakaenda mpaka Palestina, wakenda wakaiftahi Baitul Maqdis kwa tarikhi mrefu. Baitul Maqdis ikarudi katika twaa ya Waislamu, Waislamu wakaimiliki Baitul Maqdis. Kisha mambo yakaendelea, Baitul Maqdis ikarudi tena katika mikono ya Manasara, ikaja ikiftahiwa mara ya pili Baitul Maqdis.
Mara ya pili iliftahiwa Baitul Maqdis katika Ad-Dawlatul Ayyubiyya, katika zama za Ad-Dawlatu Al-Ayyubiyya, imeftahiwa chini ya uongozi wa Salahuddin Al-Ayyubi rahimahullah, ambapo kwamba ilikuwa ni mwaka wa 83 Hijiria, ilikuwa ni mwaka wa 583 Hijiria kuwafikiana katika miladia na mwaka 1187 ikaiftahiwa Baitul Maqdis, ikawa chini ya saitara ya Waislamu. Alipokufa Salahuddin al-Ayyubi, watoto wa Salahuddin al-Ayyubi na waliokuja baada ya Salahuddin al-Ayyubi wakaichukua tena Baitul Maqdis, wakairejesha katika mikono ya wasiokuwa Waislamu. Na ndiyo mpaka leo Baitul Maqdis hatuko nayo mkononi. Mpaka leo kuna vita ambavyo kwamba vyaendelea kwa sababu Baitul Maqdis ilirejeshwa katika mikono ya watu hawa kama tarikhi inavyozungumza. Lakini Baitul Maqdis, maadamu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema itafutahiwa katika mikono ya kipote cha waumini katika akhiru zaman, tuamini ya kuwa itafutahiwa wakati huo. Na Mtume Muhammad alayhi salam akatueleza wakati huo itakapofutahiwa, Waislamu watawaua Mayahudi. Yahudi akijificha mahali popote, akijificha katika ukuta, akijificha katika mti, akijificha katika mawe, akijificha katika nyumba, akijificha katika kitotoro, mahali popote atakapojificha, pale mahali patazungumza, patamwambia ya Muslim, hadha yahudiyun fataala uktulhu, ewe Muislamu, huyu hapa Yahudi, njoo umuue. Hii ni fathu Bait al-Maqdis ambayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alihesabu fathu Bait al-Maqdis kuwa ni alama miongoni mwa alama za kiyama. Kwa hivyo Sayyiduna Umar ibn al-Khattab alipoiftahi na Sayyiduna Salahuddin al-Ayyubi alipoiftahi Baitul Maqdis, ilikuwa ni ishara ya yale aliyoyazungumza Mtume Muhammad kwamba kuftahiwa sehemu hii ni alama ya kuwa kiyama kimekaribia. Alama nyingine miongoni mwa alama za kiyama ni mutan kaquasi alghanam, ni vifo vya wingi kama yale maradhi yanayopata mifugo, mifugo kama wale wakafa kwa wingi. Katika hadithi hii tunayoizungumzia ya huyu sahaba aliyekuja mtu kwa Mtume katika vita vya Tabuk, Mtume alayhi salam akamwambia u'dud sittan baina yaday saa, hisabu mambo sita kabla ya kiyama. Na Mtume akamtajia kufa kwake, kisha akamtajia fathu Baitil Maqdis, kisha Mtume akamwambia wa mutan. Mutan ni jina la mubalagha, almautu ni kifo, lakini mutan ni vifo vingi. Mtume akasema wa mutan kaquasi alghanami, vifo vya wingi kama namna mifugo inapopata maradhi ya kuambukizana, maradhi kama yale yakawamaliza mifugo kama ile. Alama hii Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yuashiria ya kwamba kabla ya kiyama kusimama kutakuja maradhi ya kuambukizana, maradhi ambayo yataua mamilioni ya watu, yataua maelfu ya watu. Na hii ni fitna au haya ni mambo mpaka leo tuishi nayo. Mpaka leo ndugu zangu, huja maradhi ya kuambukizana, watu wakafa kwa wingi sana. Lakini suali, je, alama hii ilitokea huku nyuma? Wanazuoni wasema naam, alama hii ya watu kufa kwa wingi ilitokea katika khilafa ya Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, katika maeneo ya Sham, katika sehemu inayoitwa Amwas, kukatokea taun. Taun ni maradhi ya kuambukizana, Kiswahili twaita kipindupindu. Kipindi kile ambacho Sayyiduna Umar ibn al-Khattab alifutahi Baitul Maqdis, tumesema alifutahi mwaka wa 16. Mwaka wa 18 kukaingia maradhi katika sehemu inayoitwa Amwas, ambayo kwamba Amwas ni kijiji katika vijiji vya Palestine. Waislamu maradhi haya yaliwapata, walikufa kwa wingi daraja ya mwisho. Tarikhi yasema Waislamu walikufa zaidi, au watu walioambukizwa waliokufa na maradhi haya ni zaidi ya watu 25,000. Ukisoma katika baadhi ya vitabu wanavyozungumzia masala haya kina Amwas, wa ulamai wasema ilifika kipindi katika nyumba moja kwatolewa maiti kwa siku moja, kwatolewa maiti 3-4 kwa wakati mmoja. Yani amekufa huyu, watu hawajaangalia vizuri, amekufa huyu, huyu ghafla amemwambukiza huyu, amekufa. Katika nyumba moja kwatolewa maiti 5-4. Bal ulamai wasema ilifikia kipindi watu wakawa hawawezi kuwazika watu mmoja mmoja katika taunu Amwas. Yani watu walikuwa wakichimba ile alqabru aljamai, kaburi la watu wengi. Kwa chimbwa kaburi ndani kwa zikwa watu 10, kwa chimbwa kaburi jingine ndani kwa zikwa watu 10, kulingana na wingi wa yale mambo ambayo kwamba yametokea katika taunu Amwasi kama hii tunayoizungumzia. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, kipindi hichi alikuwa ana safari yuelekea Palestine, aelekea maeneo ya Sham, lakini alirudi kwa sababu ya hadithi aliyoisikia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba waba, maradhi ya kuambukiza taun, ikiingia mahali, walioko nje ya mahali pale wasije, na walioko ndani ya mahali pale wasitoke mahali kama pale, ili sifike daraja ya kuambukiza watu wengine maradhi kama haya. Miongoni mwa maswahaba waliokufa katika taunu Amwas, miongoni mwao ni yeye mwenyewe Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah, ambaye alikuwa ndiye amir anayesimamia Sham kupitia kwa Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Yeye Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah ni katika waliokufa katika taunu Amwas. Sayyiduna Muadh ibn Jabal ni katika waliokufa katika taunu Amwas. Shurahbil ibn Hasana, na hawa wote ni masahaba wakubwa, ni katika waliokufa ndani ya taunu Amwas. Al-Fadl ibn al-Abbas ibn Abd al-Muttalib ni katika waliokufa katika taunu Amwas, na wengineo katika masahaba ambao taunu Amwas haikuwaacha. Hawa wote walikufa kama namna zimba linavyoingia mahali likazoa, likabeba, likachukua kila kitu. Na taunu Amwas ilipokuja haikusaza, bali ilimaliza. Ulamai wasema si chini ya watu 25,000 waliokufa katika mji wa Amwas kupitia kwa tauni kama hii. Kwa hivyo utaona kwamba alama hii aliyoizungumza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni alama ambayo kwamba imetokea. Lakini ndugu zangu, tumeshiria ya kwamba alama hii ya watu kufa kwa wingi, ingawaje ulamai wasema ishafanyika, na mpaka leo katika ulimwengu wetu bado kwatokea maradhi tofauti tofauti ambayo hayakuweko zamani. Maradhi yale yakija huwapuputa watu, watu wakafa kwa wingi. Kuja maradhi kama yale yakawakukuta watu kwa wingi, ni alama miongoni mwa alama za kiyama. Hii ndugu zangu ni alama ya pili Katika silsila yetu ya leo tunayoendelea nayo, miongoni mwa alama za kiyama. Miongoni mwa alama za kiyama ambazo Mtume Muhammad alayhi salam alizitaja ni kathratu dhuhuri lfitani bianwaiha, ni wingi wa kudhihiri fitna, bianwaiha, kwa sampuli za fitna. Bianwaiha ni kuwa fitna ni sampuli nyingi. Mali ni fitna, kula riba ni fitna, kula rushwa, kula hongo ni fitna, kuuza bidhaa ambazo kwamba zimeharamishwa na Mwenyezi Mungu ni fitna. Bidhaa zilizoharamishwa ni kama kuuza pombe, kuuza mavazi ambayo kwamba ni haramu, hizi zote ni fitna. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema kabla ya kiyama kutatokea fitna. Katika hadithi tuliyoitanguliza, Mtume asema kisha kutaingia fitna, la yabqa baitun min buyuti al-arabi illa dakhalatuhu, hakutobakia nyumba yoyote katika nyumba za Waarabu ila nyumba ile itaingiliwa na fitna hii ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yuwaizungumzia. Na fitna ni nyingi sana, lakini fitna kama hizi tayari zimetokea. Bal katika hadithi nyingine Mtume asema kabla ya kiyama kusimama kutakuja fitna, hatta yaqula almu'minu hadhihi muhlikati, mpaka mu'min akiangalia ile fitna namna ilivyomuelekea, namna inavyomtatiza na kumsumbua, mtu atasema fitna hii ndiyo itakayoniangamiza, hii ndiyo fitna itakayoniua. Kisha fitna ile iondoke bila ya kumuua yule bwana, ghafla aijiliwe na fitna nyingine. Na ndiyo hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema, badiru bil a'mali fitanan kaqit'i al-layli al-mudhlim yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafiran wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafiran yabi'u dinahu bi'aradhin min ad-dunya. Mtume awaambia masahaba, badiru bil a'mal, fanyeni haraka mufanye amali mzuri mzuri kabla hakuja kuja fitna ambazo kwamba kaqit'i al-layli al-mudhlim. Mtume asema kabla hazijakuja fitna ambazo ni kama kipande cha usiku chenye giza. Manake fitna nyingi nyingi nyingi, fitna mbovu. Mtume asema fitna zenyewe, yusbihu rajulu mu'minan, utalala ni mu'min, wa yumsi kafiran, kwa sababu ya zile fitna ukiamka asubuhi wewe ni kafiri. Wa yumsi mu'minan, ikiingia jioni wewe utakuwa ni mu'min kwa sababu ya fitna. Wa yusbihu kafiran, mtu akiamka asubuhi atakuwa vile vile ni kafiri. Mtume asema yabiu dinahu biaradhin min ad-dunya, yani mtu auza dini yake kwa kitu kichache kutokana na dunia, kitu kidogo cha dunia mtu yuwapewa, mtu kama yule yuaiuza, ayuza dini yake. Alama hii ndugu zangu watukufu wa Islam ni alama miongoni mwa alama za kiyama, na fitna ziko nyingi ambazo kwamba zimetangulia, na katika maudhui yetu kuzungumzia asharatu saa tutakuja kueleza baadhi ya fitan ambazo Waislamu walikabiliana nazo, fitna ambazo zilifikisha mahali mpaka mtu jambo likimtokea, fitna ikimjia, mtu aona kuwa fitna hii itanimaliza, kisha baadaye mtu kama yule yuendelea kuishi, lakini ajiliwa tena na fitna nyingine. Miongoni mwa alama za kiyama ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezizungumza, na alama hii yaingia katika hizi fitna ambazo tumezitaja hapa nyuma, ni dhuhurul qanawati alfadaiya, kudhihiri haya madishi, kudhihiri hizi satellite ambazo leo kwa Kiarabu zaitwa ni alqamaru sinai, Ni vitu ambavyo kwamba vimetengezwa. Vitu hivi, ikiwa wewe una TV yako ndani ya nyumba, ile TV yavuta, waona chaneli kama hizi. Na leo ndugu zangu Waislamu, katika hili anga, katika hii fadhaa ambayo kwamba sisi twaiona, kumejaa alqanawatu alfadaiya, kumejaa masatellite maelfu kwa maelfu, mamilioni kwa mamilioni, masatellite ambayo ndiyo yamesababisha kwa mtu aliye na TV yake akawa yuwapata na yuwaangalia chaneli ambayo mtu yuwataka kuangalia. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameishiria hii katika hadithi iliyopokewa na Ibnu Abi Shaiba katika musannafi yake, hadithi ambayo kwamba ni sahihi, kumpokea Sayyiduna Hudhaifa ibn al-Yamani. Mtume sallallahu alayhi wasallam yuwazungumza maneno na ulamai wameangalia maneno haya wakayatabikisha leo na masatellite ambayo kwamba tuko nayo. Mtume akasema, la yushikanna an yusabba alaykum ash-sharru min as-samai hatta yablugha al-fayafi. Mtume asema la yushikanna, yakaribia, an yusabba alaykum ash-sharru, mumiminiwe nyinyi shari, minas samai, kutoka mbinguni. Yani yakaribia mumiminiwe shari kutoka mbinguni, hatta yablugha alfayafi. Ile shari Mtume asema haitokoma katika miji peke yake, bali shari itaendelea mpaka kwenye makawanda, sehemu ambazo kwamba ni majangwa, hakuna majumba, shari itafika maeneo kama yale. Mtume akaulizwa sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akaulizwa Sayyiduna Hudhaifa ibn al-Yamani ambaye ndiye aliyepokea hadithi hii, akaulizwa wamal fayafi ya Aba Abdillah, fayafi Mtume amaanisha nini? Sayyiduna Hudhaifa akasema al-ardu al-qafru, ni ardhi jangwa. Na leo ndugu zangu Waislamu, ukiangalia, wacha watu wanaoishi katika miji, ukenda hata sehemu ambazo kwamba ni majangwa, utaona mtu hakujenga nyumba, ameweka hema, mtu yuishi katika hema, lakini hapa kando ukiangalia utaona kuna dishi. Mtu kama yule dishi lile lamvutia channel yuangalia katika TV yake. Taban, hatusemi kuweko haya madishi na kuweko satellite ni munkar kwa sababu ni alama ya kiyama, la, ni ibaha, watu waweza wakatumia ikiwa zitatumika kwa njia mzuri. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufahamisha ya kwamba kudhihiri vitu hivi na kuja masatellite na kuja madishi haya ambayo kwamba leo tuyatumia ni miongoni mwa alama za kiyama. Na leo ndugu zangu Waislamu, tutakuja kuzungumzia masala ya simu, kwamba simu ni katika alama za kiyama kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad. Lakini angalia leo ulimwengu, kila unayemuona utaona kikubwa anachokikimbilia na juhudi kubwa anayoifanya ni vipi atakuwa na satellite, ni vipi atakuwa na dishi, ni vipi atakuwa na hivi vitu vingine ambavyo kwamba twavitumia leo katika majumba yetu ili viweze kumsaidia kupata channel anazozitaka. Kisha ndugu zangu, angalia fitna iliyoingia katika hizi au katika haya madishi. Angalia fitna ya channel ambazo kwamba leo kupitia kwa masatellite twaziona katika televisheni zetu. Kuna channel mbovu mbovu, channel chafu chafu, channel ambazo hata kuzitaja ni aibu. Na ukamuona mtu ameketi katika TV yake yuangalia channel kama ile, yuangalia kipindi kama kile, vipindi ambavyo leo vimeharibu mujtamai wetu, vipindi ambavyo vimewaharibu watoto wetu, vipindi ambavyo vimekosesha maadili katika jamii yetu. Kipindi hichi cha watu wamekumbatiana, kipindi hichi cha watu wabusiana, wake kwa waume au waume kwa waume au wake kwa wake, na watu wafanya machafu zaidi ya hapo. Watu wameketi katika vipindi wazungumza maneno ambayo kwamba ni maneno ya ndani, maneno ambayo kwamba hayastahiki kuzungumzwa ila sehemu faragha. Ukakuta ya kuwa watu wameketi, mtu ameketi yeye hapa, mke wake na watoto wake, watoto wa kike na wa kiume, wote wameketi waangalia kipindi kama kile. Leo ndugu zangu Waislamu, hatuzungumzi masala ya mbali. Ni vipindi vingapi ambavyo vyaletwa katika channel zetu twaviangalia vipindi vile? Ni sinema ngapi ambazo kwamba zimerekodiwa na sisi twanunua ma CD twaweka katika DVD twaangalia na watoto wetu? Lakini ukiangalia maneno yanayozungumzwa, ukiangalia vitendo vinavyofanyika, ukiangalia ujumbe, kwa sababu kila movie lazima iwe na ujumbe, kila sinema lazima iwe na ujumbe. Hakuna sinema ambayo hurekodiwa haina ujumbe. Leo ukiangalia ujumbe unaotoka katika sinema ile, ujumbe unaotoka katika movie ile ni ujumbe wa kuvundavunda familia, ni ujumbe ambao kwamba wakosesha heshima. Kisha ndugu zangu, baba uliyekamilika kuwa ni baba, mzazi uliyekamilika kuwa ni mzazi, wakaaje kando kwenye kochi na hapa kando wameketi watoto wako, tena mabalighi wazima wake kwa waume, eti mwangalia kipindi pamoja, kipindi ambacho kwamba mwanzo wake mpaka mwisho wake ni uchafu, hakuna kheri yoyote. Bal ndugu zangu, katika mambo niliyowahi kuyashuhudia ambayo kwamba ni ya kusikitisha ni kipindi ambacho kililetwa wakati wa nyuma, sitaji ni channel, ni katika TV gani, lakini kipindi ambacho kwamba kimeletwa eti mimi na wewe tubadilishiana mke. Yani wewe wanipa mke wako yuwaja nyumbani kwangu, yani yuwabadilisha mazingira, yuwaja nyumbani kwangu yuwakaa wiki moja au wiki mbili, yuwakaa nyumbani kwangu yuwanipikia chakula, yuwanifulia nguo, yuwanitandikia kitanda, twafunga chumba mimi na yeye, twalala kitanda kimoja, twafanya yote ambayo mume na mke hufanya. Kisha na wewe wamchukua mke wangu katika huo muda wa wiki mbili, yani mke yuwaenda ni kama yuenda kubadilisha mazingira na mume mwingine, bado ni mke wangu na yule mke wako bado ni mke wako, lakini mke wako aje kwangu akae, ikiwa ni wiki mbili au ni wiki tatu au ni mwezi, na mimi mke wangu aje kwako akae ikiwa ni wiki mbili tatu mwezi, kwa sababu ya kubadilisha mazingira, eti kwa madai ya kuwa mke wangu atakaporudi kwangu baada ya kutoka kwako, akirudi kwangu atarudi amebadilisha fikra, atakuwa amerudi amepata mawazo mapya kutoka kwako, ameona vitu ambavyo kwangu alikuwa havioni. Waislamu ndugu zangu, hii ni fitna, na ufitna hii haina tofauti na tabia za nguruwe, kwa sababu nguruwe, ulamai wasema, ndiye ambaye mke wake huundamwa. Mke wa nguruwe aweza akaundamwa akaingiliwa na nguruwe mwingine, na yule ambaye kwamba ni kazi yake kumwingilia nguruwe yule hata asione wasiwasi. Yani tabia hizi mpaka kuku pia wametushinda. Kuku, hebu nenda umuone jogoo yuwatembea na kuku mke yuwatembea naye, halafu aje jogoo mwingine ataka kumpita huyu ambaye yuwatembea naye, umwangalia yule jogoo namna atakavyo revenge kwa sababu ya kumtetea nani? Kumtetea huyu ambaye. Na hawa ni wanyama hawana ndoa, hawa ni wanyama hawana akili, hawa ni wanyama hawana dhamir, lakini ni wanyama ambao wanazo zile hisia za kwamba maadamu huyu ni wangu hakuna mwingine ambaye atamkaribia. Lakini leo ndugu zangu, kupitia kwa channel nyingi nyingi ambazo kwamba tunazo, kupitia kwa vipindi ambavyo kwamba leo sisi tuangalia, kupitia kwa CDs na filamu zinazorekodiwa za Kiswahili, za Kiingereza, za makabila yote, ukiangalia utakuta ndani yake hakuna Ile message, hakuna ujumbe ambao kwamba lengo lake ni kufaidisha umma, ila utakuta ujumbe ni kuuvunja na kuubomoa umma. Haya ndugu zangu ni baadhi ya alama za kiyama. Tumezungumza leo alama tatu miongoni mwa alama za kiyama, na Mwenyezi Mungu inshallah akituafikia tutaendelea katika silsila yetu itakayofuatia kuzungumza alama nyinginezo za kiyama ambazo Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi amezitabiri, alama ambazo kwamba tayari zimetokea, tukianza na alama ya vita vya Siffin, vita ambavyo kwamba vishatokea na Mtume alitabiri vita hivi kuwa itakuwa ni alama miongoni mwa alama za kiyama. Mwenyezi Mungu atubarikie kwa haya tuliyozungumza. Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema. Mwenyezi Mungu atujalie tupate radhi zake, na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wal afwa minkum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.